ENEWZ ya EastAfricaTV, miongoni mwa mambo ambayo ameweza kuyadiscuss Mr. T-Touch kuelekea mwisho wa mwaka 2017 ni kupanua kwa mawazo kwa maproducers watayarishaji wa muziki Tanzania.
Mhm.
Mr. T-Touch ni miongoni mwa producers ambao wametengeneza hit songs nyingi toka mwaka 2016 kuelekea 2017.
Yeah.
Ana heshima kubwa ya kutengeneza records za Young Dee, za Nay wa Mitego, umeona bana, Bill Nass.
Mhm. Yes.
So basically ni producer ambaye anapotoa ushauri juu ya jambo fulani kwenye sanaa yetu kwa sasa Tanzania, inabidi tumpe masikio yetu, right?
Bill Nass. Yeah, inabidi tumsikilize sana.
Ili ni jambo ambalo analizungumza Mr. T-Touch kuelekea mwisho wa 2017.
Unajua kila producer ana touch yake ambayo yeye anaiamini na anaifanya,
Lakini sio T-Touch.
lakini ana touch yake, lakini sio T-Touch. So tunarudi pale pale. Kwa upande wangu mimi naona watu wengi wamefanya vizuri na nyimbo nyingi zimefanya vizuri, japo kunatakiwa kuna kitu tukiongeze. Kitu ambacho tunatakiwa kukiongeza ni kwamba kukaza kuongeza wigo, kuongeza wigo mpana wa producers kufikiria vitu vikubwa zaidi ambavyo vitaleta saundi nyingine tofauti, sio producers wengine tu, hata mimi pia, umeelewa? Yaani ni jinsi gani tunaweza tukauchambua mziki tukaufanya kuwa mpana zaidi, kwa sababu hapa tulipo sio kwamba tumefika, ila tulikotoka pia ni mbali, umeelewa? So mimi kwa upande wangu naona productions zinaenda vizuri, watu wanafanya kazi nzuri. Kinachotakiwa ni kuongeza ubunifu, kuwa na wigo mpana wa mawazo. Unajua, tukae tushirikiane, tutafute mawazo mapya. Unajua, mimi napokaa na producer fulani, napokaa na producer fulani, napokaa kuna vitu naviongeza tofauti na nikikaa mimi mwenyewe nikajifungia. Ndio maana mimi napenda sana kutembelea maproducer hata wadogo. Hakuna producer anaongoza kwa kutembea kwenye studio kama mimi. Na siendi studio kubwa, naenda studio ndogo ndogo. Muulize producer yoyote yule. Maybe labda kama nilivyofanya kwa Young Dee, nikampa idea ya Bongo Bahati Mbaya, nilipompa idea nikamtengenezea na beat. Kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa namtazama, nikajua huyu akifanya kitu cha design fulani sio sawa na alivyovifanya nyuma. Kwa nini? Ningetaka kumfanyia kama vile asingekuwa Young Dee mpya, angekuwa yule yule. Ndio kitu ambacho nakizungumzia kwa sisi producers.
Hongera sana kwa kumbadilisha Young Dee na kwa kuendelea kumgongea nyundo kali na nzito.
Asante sana. Asante sana.
Kitu ambacho kinanumiza akili ni waandaaji wa muziki wakubwa tu ambao tulitoka nayo 2016, 15. Wewe mwenyewe ni shahidi. 2017 wengine wameonekana kupotea na kuacha kabisa muziki. Unadhani tatizo ni nini?
Kwanza mimi napenda kushukuru Mungu kwa nafasi yangu, kwa sababu mimi nimeanza kuproduce, nimeanza kujulikana 2012 mpaka leo 2017 nipo natengeneza hit. Kitu kikubwa nilichokiona mimi ni, unajua mziki ni mudi. Kuna watu wengine wanakutana na matatizo ambayo hawezi kuyaweka kwenye jamii, unanielewa? Yanaweza kumsababisha akawa amestop kufanya kazi, umenielewa? Au akawa hana ile bidii tena ya mwanzo ambayo alikuwa nayo kutokana labda na mazingira fulani fulani. Unaweza kukuta labda producer anadaiwa kodi, unajua anadaiwa, hajui kodi anapata vipi, au ana biashara haiendi sawa, hawezi kufanya session zake kama zamani. Hiyo pia inaweza kuchangia mtu kushuka, sio kuishiwa ujuzi tu. Na mimi kuna maproducer mimi nawalaumu, wakishafika sehemu fulani wanakuwa hawawezi tena kufanya kazi zile, anakuwa hawezi kutembea studio nyingine kuangalia nini kinaendelea, hawezi kuangalia kitu gani sasa hivi watu wanakipenda, anakuwa yeye kwa sababu ameshaita anajiamini. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nakiona, lakini vitu vingine vyote mimi naona viko sawa.
2018 waandaaji wafanye nini?
Nadhani vitu nimeshaviongea kwamba tuwe na ubunifu, na ubunifu hauwezi kuja kwa kukaa peke yako. Shirikiana na mwenzio, kwa sababu sisi ni watu ambao tunatakiwa kuwashika mkono wasanii. Wasanii wanatutegemea sisi. Msanii hawezi kwenda kushuti kama hana audio. Wewe unaweza kuangalia picha usisikilize mziki. Kwa hiyo wasanii wanatutegemea sisi kuwapeleka sehemu fulani. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuangalia vitu tofauti tofauti. Tusikubali mawazo yetu kubweteka kwamba na touch yangu fulani nimeshaizoea. No, mziki hautakiwi kuwa hivyo. Ndio maana unaona kina Dr. Dre mpaka leo wanafanya mahit, kina Skastocho wanafanya mahit kwa sababu wanaruhusu mawazo yao kuwa na wigo mpana wa kuweza kufikiria kitu tofauti na ambacho kakifanya. Na siku zote ukitaka kusurvive usiangalie umefanya nini. Kwa mfano mimi hapa nilipo najiona sina hit hata moja.
Yaani najiona kama natakiwa kurudi studio nianze upya. Yaani sifikirie eti kama nilishawahi kutengeneza hits nyingi. Hicho ni kitu ambacho mimi sikifikirii wala sijabeba hilo wazo hapa nilipo. Yaani najiona kama ndo natakiwa sasa leo niingie studio nitengeneze beat ambayo itanitetea tena.